Sana sana. Mnafanya kazi nzuri, lakini niseme tu kwamba ni kazi ya kujitolea. Ila nilipopita huko Odini, nakumbuka wiki iliyopita nilikuja hapa kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanafanya msaada, japo sitangazi, lakini nafanya msaada. Kwa hiyo nilipoenda kwenye nyumba moja nikapata kujua hii hospitali kwa ajili yule babu kwanza alikuwa hawezi hata kushika, ni kama ameparalyze, hawezi hata kushika hata kiberiti, lakini KMJ imemsaidia. Hicho kitu nilivutiwa, nikasema okay, kwa kuwa mimi naweza kusaidia hata kitanda, wagonjwa wengine wakapata msaada, na wewe Mtanzania pia unaweza kusaidia na unaweza kusapoti watu wengine waendelee kupata matibabu. Jamani, Tanzania pia tuna vitu vizuri, sio lazima kutoka hapa na kwenda India. Jaribu hapa, ukishindwa basi ndio uende huko. Lakini kwa imani yangu, kwa jinsi nilivyoona wagonjwa waliopata tiba KMJ, basi kwa imani yangu hata wewe utaenda.
Jina langu ni Neema Nko, mzaliwa wa Arusha Meru, mkazi wa Dodoma, wilaya ya Kondoa mji. Nipo hapa KMJ Herbal Health Center kwa ajili ya matibabu ya pingili ya uti wa mgongo pamoja na kiuno. Nimeanza hii changamoto mnamo mwezi wa 6 mwaka wa 2023 huko nyumbani kwangu Kondoa. Nilizunguka maeneo mengi kutafuta matibabu ikiwa ni pamoja na vipimo, ambapo baada ya kupata vipimo vilionyesha kwamba pingili ya uti wa mgongo imesogea na hivyo nilitakiwa kufanyiwa upasuaji, ambapo ilikuwa sio uchaguzi sahihi sana, kwa sababu madaktari pia walishauri kwamba ni jambo ambalo ni hatari, lakini niliendelea kutafuta namna ya kutatua changamoto hiyo ambayo ilisababisha ule uti wa mgongo ulivyobanwa na ile pingili iliyosogea ilisababishia moto kuanzia kiunoni kushuka chini kwa miezi yote. Huo moto ni mkali mno, uliletea madhara makubwa kwenye mwili wangu, kwani kusababishia vidonda na maumivu makali ambayo yalikuwa hayavumiliki. Nilipata mawasiliano ya watumishi wanaofanya kazi na Herbal Clinic Health Center iliyopo Tabata ya KMJ. Niliwasili hapa mnamo mwezi wa 10, nina kama wiki 3 sasa hivi. Ninamshukuru Mungu, wakati nakuja hapa nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa na maumivu makali, ikiwa ni pamoja na nilikuwa siwezi kukaa kama nilivyokaa hapa sasa hivi, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, kujihudumia kwa namna yeyote. Lakini ndani ya juma moja niliweza kurudisha hali yangu ya kawaida, ikiwa ni pamoja na kukaa kama nilivyokaa. Niliweza kukaa kidogo kidogo, lakini ndani ya wiki 2 niliweza kutembea kama unavyoweza kuniona hapa, ninatembea vizuri bila changamoto yeyote. Napenda kuishukuru KMJ Herbal Clinic Health Center iliyopo Tabata, Dar es Salaam, Kimanga Mwisho.
Kuruhusu hiki kitu na kutuunga mkono wa Tanzania kutibu watu kwa kutumia tiba yetu asilia ni kitu cha kujivunia, kwa sababu tuna miti mizuri sana. Sisi hatuna ardhi ya kwenda kununua tukapandikiza miti yetu. Sisi miti yetu ni natural kabisa. Kwa hiyo nipende kushukuru kwanza serikali kufanya hiki kitu. Kwanza tujivunie Watanzania wote kufikia kuruhusu hivi vitu kwamba sasa wanakubali kwamba tiba asili inaweza ikaponyesha binadamu, na wamejiridhisha. Hata mimi nimejiridhisha ninayefanya hii kazi kwamba Watanzania tuendelee kutiana moyo na serikali yetu inavyotutia moto, nasi sisi sote Watanzania tuendelee kujitia moyo kwamba kweli tuna vitu vizuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa nipende tu kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba aendelee kutushika mkono, tuendelee kufanya vizuri kwa hii kazi yetu.